Mpenzi msikilizaji, karibu katika tafakari ya tarehe 5 mwezi wa 6 mwaka 2021, siku ya Jumamosi, ikiwa ni juma la 9 la mwaka, ambapo kanisa anafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Bonifasi askofu na mfiadini. Masomo yetu, somo la kwanza linatoka kitabu cha Tobiti sura 12 aya ya kwanza na aya ya 5 hadi aya 15 na aya ya 20. Injili yetu ni Injili ya Marko sura ya 12 aya ya 38 hadi aya ya 44. Nikualike sasa mpenzi msikilizaji, tusikilize injili yetu ilivyoandikwa na mwinjili Marko sura ya 12 aya ya 38 hadi aya ya 44. Yesu aliwaambia katika mafundisho yake, jihadharini na waandishi wapendao kutembea wamevaa mavazi marefu na kusalimiwa masokoni na kuketi mbele katika masinagogi na viti vya mbele katika karamu, ambao hula nyumba za wajane na kwa unafiki usali sala ndefu. Hawa watapata hukumu iliyo kubwa. Naye akaketi kulielekea sanduku la hazina, akatazama jinsi mkutano watiavyo mapesa katika sanduku. Matajiri wengi wakatia mengi. Akaja mwanamke mmoja mjane maskini akatia senti 2, kiasi cha nusu pesa. Akawaita wanafunzi wake akawaambia, Amina waambia, huyu mjane maskini ametia zaidi kuliko wote wanaotia katika sanduku la hazina. Maana hao wote walitia baadhi ya mali iliyowazidi, bali huyu katika umaskini wake ametia vyote alivyokuwa navyo, ndiyo riziki yake yote pia. Neno la Bwana. Mpenzi msikilizaji, nikualike sasa katika tafakari ya injili yetu tuliyotoka kusikia hivi punde, huku tukialikwa na kuongozwa na wazo kuu, tunaalikwa kuwa wakarimu kama mama mjane katika Injili. Tukiongozwa na wazo hilo kuu la kuwa wakarimu, tuanze tafakari yetu. Mpenzi msikilizaji, katika Injili tunamwona Bwana wetu Yesu Kristo akiwa na wafuasi wake akiangalia watu wakitoa sadaka zao kwa Mungu pale hekaluni. Lakini inaonekana kwamba wapo waliopenda kuonekana wanatoa nyingi sana na kujionyesha kwamba wanatoa zaidi kuliko wengine. Lakini anatokea mama mmoja ambaye anaonekana ni mjane na maskini, ambaye katika hali yake ya ukimya, pasipo kujionyesha, pasipo majisifu, pasipo majigambo, akiwa na unyofu, anaweka senti 2 katika sanduku la sadaka. Basi kwa kitendo hicho Yesu anavutwa na tukio la huyu mama, na ndiyo maana anawaambia sasa wanafunzi wake kwamba mama huyu aliyeweka senti 2, kiasi ambacho kilikuwa ni kidogo sana, lakini tazama, Yesu anamtangaza kwamba ametoa nyingi zaidi kuliko wengine. Yesu anaelezea tofauti juu ya utajiri wa kimwili na utajiri wa kiroho. Utajiri wa kiroho na ukarimu wa kiroho ni muhimu zaidi kuliko utajiri wa kimwili na ukarimu wa kimwili. Mjane huyu alikuwa maskini kimwili, lakini alikuwa tajiri mkubwa sana kiroho. Kumbe wale waliokuwa na kiasi kikubwa cha fedha walionekana kuwa matajiri wa kimwili, lakini maskini wa kutupwa wa roho kuliko mjane huyu. Mpenzi msikilizaji, leo tunaalikwa kutafakari kwa kina juu ya utajiri wetu wa kiroho ambao ni utajiri wenye baraka nyingi sana. Wengi wetu tunahangaikia kupata utajiri wa kimwili na kusahau utajiri wa kiroho. Tunaalikwa kuwa kama mama huyu mjane maskini na kutoa yote tulionayo kwa ajili ya Mungu. Kila mtu, yaani mimi na wewe, tunapaswa kuangalia ni kwa jinsi gani kwa Kwa kulinganisha maisha yetu, tunapaswa kuwa wakarimu kama huyu mama mjane katika Injili. Basi tunaalikwa kutoa tulivyo navyo kama alivyofanya mama mjane, ili tuweze kuongezewa zaidi na zaidi katika umaskini wetu wa kiroho, tuongezewe zaidi ili tuwe matajiri wa kiroho kuliko kuwa maskini wa kiroho kama hawa ambao wao walitoa nyingi kwa kujionyesha, kuliko mama mjane alitoa akiwa na ukimya, akiwa na unyofu, anaweka senti mbili zake. Hatuna budi kumwomba Mungu kwa maombezi ya Mtakatifu Bonifasi, askofu na mfiadini. Mimi na wewe tuombe neema za kuongezewa ukarimu, hasa tuongezewe utajiri wa kiroho na wala tusiombe kuwa na utajiri wa kimwili. Na sisi ambao tuna utajiri wa kimwili tutumie utajiri huo kujitajirisha zaidi katika kiroho na sio kimwili zaidi. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imetoka nami Frateri Emmanuel Gembuya. Asanteni kwa kunisikiliza na watakia Jumamosi njema, tafakari njema, na neema na baraka za Kristo ziendelee kukaa pamoja na sisi siku zote za maisha yetu.